Mwisho niliahidi nikasema kwamba ninao mtambo uko nyumbani kwa maana ya greda, na moja ya majukumu nayoenda kufanya sasa hivi ni kushirikiana na serikali yangu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ameleta fedha nyingi kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Kwa mfano kwenye jimbo langu la Mpanda mjini, zaidi ya bilioni 1 zimeletwa kuwasaidia watu wa TARURA kufungua barabara mbalimbali. Mimi eneo langu hili la Nsemulwa nimeamua kuunga mkono jitihada za serikali kwa mtambo huu hapa na kwa kuchangia mafuta ya takriban milioni 10. Leo kama mnavyoona tayari barabara nimeanza kuzichonga za mjini, kuunganisha barabara hii ina muda mrefu haijachongwa, lakini nimeamua kufanya hivyo na nitajaribu kwenda kwenye kila kata katika yale maeneo korofi kushirikiana na wananchi kuhakikisha ama tunapunguza kero zao hasa katika masuala yanayogusa barabara.
Naitwa Mariana Ringo, ni mkazi wa Katavi. Naishi hapa mtaa wetu hapa kwa mbunge Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi. Tunafurahi, tunaona barabara saizi anatengeneza, ni mbunge mzuri, tunaongea naye, ni mtu wa watu, tunakuwa karibu naye anapokuwa hapa mtaani kwetu, anaongea na sisi vizuri, tunamuuliza maswali anatujibu, anafanya vile ambavyo tunamuomba. Kama hivi saizi tulimuomba tutengenezee hizi barabara, saizi anatengeneza. Tulichobakiza hapa tumemuomba atuwekee na mitaro, amesema muda bado upo, ataendelea kutufanyia hivyo vitu. Hali ilikuwa mbaya, kulikuwa kuna makorongo, kulikuwa kuna mvua zilikuwa zinaharibu barabara sana, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, magari yanapita, biashara vyetu vidogo vidogo vinaenda, kwa sababu kwa barabara mbovu hata watu hawawezi kufika hayo maeneo, lakini kwa sasa hivi watu magari yanapita, bajaji zinapita, kila kitu.
Anaitwa Oscar Victor Siwambari, ni mwenyeji wa Nsemulwa Kichangani. Tunashukuru kwa utengenezaji wa barabara wa Mheshimiwa Mbunge Kapufi kama alivyoahidi kwenye kampeni zake. Kwa tunashukuru. Kwa mfano hii barabara ilikuwa ina muda mrefu karibia toka nimehamia mimi mwaka 2004 mpaka sasa hivi ilikuwa haijakarabatiwa kama alivyokarabati. Kwa hiyo tunashukuru kwa mchango wake na tunaomba aendelee na sehemu nyingine.
Naitwa Geoffrey Damiano Mkata. Mimi nashukuru sana kwa mheshimiwa kuleta huu mtambo kwa kututengenezea hizi barabara za kuunganisha hizi barabara. Tunashukuru sana, na mitambo anayoleta ni ya gharama kubwa sana, na tunaomba Mungu amsaidie aendelee kumzidishia. Mimi kama mwananchi.
Siku zote mimi naamini katika vitendo. Yawezekana watu wengine wanaweza kuwa wanakuona mtu anasema mtu fulani labda sehemu ya fanyaji, lakini vitendo vinaongea zaidi kuliko maneno. Kwa hiyo hili unaloliona la kuamua kwamba wananchi matatizo yao ni yepi na nifanye nini, ni ubunifu ambao nimeubuni mwenyewe. Swala la kusema nitakuja na mtambo, swala la kusema nitaweka mafuta ni katika kutii kiu ya wananchi, hasa kwenye shida zinazowalenga wao.
Kitu ninachojaribu tu kuwaasa wananchi, kwa sababu huyu bwana kaleta mtambo huu, nafikiri mtambo kama huu uko sio chini ya milioni 800. Kwa hiyo kawaletea mtambo kama huu kwa ajili ya kuja kuwasaidia, kuja kuwatengenezea barabara. Kwa hiyo kitu ambacho najaribu kuwashauri wananchi wajaribu kumuunga mkono na kumpenda huyu bwana. Naamini kadri watakavyompenda atazidi kuleta vitu vingine vikubwa kuliko hivi kwa ajili ya manufaa na kuwasaidia wananchi.